بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم. وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت. وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تتولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. صدق الله العلي العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم. وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم.
Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa raziquna min ash-shahidin wash-shakirin. Sadaqa rabbuna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wajma'na 'ala al-ihsan wa tawaffana 'ala al-iman. Allahumma ja'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jilaa humumina wa dhihab ahzanina wa barakatan fi arzakina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu anaa al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja 'indana min a'malina. Fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi an-nar. A'adhana Allah wa iyyakum minan nar. Allahumma amin. Ama baada kumhimidi al-Haq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, imezoeleka katika muda kama huu kuna darsa ya tafsir, lakini kutokana na udhuri mbalimbali zisizoepukana mwalimu wetu amepata na udhur, basi ikaonelewa siku kama ya leo isipite hivi pakavu, tupatilize fursa kama hii na masiku haya matukufu ya shahru Ramadhan, masiku yanavyokimbia, ili kupata baadhi ya ibar na mafunzo ambayo yanapatikana katika vita vya Badr, ambavyo vita kama hivi tulivyoashiria jana. Sisi kama Waislamu, sisi kama waumini, lazima tuwe na ile fiqhul munasabat. Hivi sasa tumeshughulishwa na minasaba isiyokuwa ya Kiislamu. Mtu anajua tarehe fulani ni siku ya wapendanao, tarehe fulani ikifika ni siku, kuna siku mpaka ya wajinga. Lakini maal asafu shadidi, kwa huruma na kwa majonzi, Muislamu kama huyo hajui zile tarehe ama mambo makubwa yaliyotokea katika tarehe ya Kiislamu. Tukaashiriana jana kwamba katika Ramadhani ya 17 katika mwaka wa pili ndipo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisifia katika Al-Qur'anul Karim kama Yaumul Furqan, kama siku ya mapambazuko ama siku ya kupambanua baina al-haqi wa batil, siku ambayo kulipatikana zita za Badri. Maulama wakaiita Ghazwat Badr al-Kubra. Tukaeleza kwa sababu gani, ili kutofautisha kati ya Ghazwat Badr al-Ula na Ghazwat Badr al-Akhirah. Hizi zote zina majina mamoya, zinaitwa Badrin. Ili kutofautisha kuifahamu Ghazwat Badr al-Kubra ndo akaipa jina kama hili. Na wengi katika sisi tunafahamu kwamba vita kama hii ndo ya kwanza kutokea katika Uislamu, lakini vita kama hii maulama wa siyar wanatuambia imetokea takriban baada ya vita kama vinne ama vitatu.
Awwalu ghazwatin ghazaa al-Mustafa alwaddanu falabwau au taradafa, kama wanavyotuambia maulama. Vita ya kwanza aliyopigana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikijulikana kama alwaddan, wengine wakasema ni alabwa. Kuna vita vingine vilivyotokea kabla yake, mathalan Buwat. Kuna vita vilikuwa vikijulikana kama al-Ushaira. Kuna vita kadha na kadha vilitokea, ndo ikaja ikatokea vita kama hivi vya Ghazwat Badr. Vita kama hizi ni vikubwa kimaana, ndipo ilipopambanuliwa baina alhaqi wa batil. Na sisi kama Waislamu ni muhimu na ni dharura tusome ghazawati kama hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna mafunzo, kuna ibar, kuna zile dharurati tunazotakikana kuzichukua ndani ya zita kama hizi. Ndo salafu salih wanasema sisi tulikuwa tukifundishwa ghazawati za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ambavyo tunafundishwa aya za Al-Qur'anul Karim. Jumla ya vita zilizokuwa katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni 64. Kuna zile ambazo amehudhuria yeye mwenyewe salawatu rabbi wa salamuhu alayhi akiwa ndani, lakini kuna zile ambazo alitumisha masahaba zake. Zile ambazo alihudhuria yeye mwenyewe ndani, maulama wanatuambia ni zita 27. Lakini zile ambazo kwamba alitumisha masahaba na zinajulikana kama saria, basi zilikuwa ni vita 47. Kwa hiyo ukijumlisha unapata katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna jumla ya vita 47. 27 alikuwa ndani ama alikuwemo katika jeshi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Na tukaashiria katika wale masahaba waliohudhuria katika zita hizi za Badri, ndo masahaba waliokuwa na sharafu, masahaba waliokuwa na utukufu zaidi kushinda wengine. Tukaeleza katika athar, Jibril alayhi salamu alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, wadhania vipi wale waliohudhuria Badri? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, ahlu badrin khairu ahli al-ard, wale waliohudhuria vita vya Badri ndio watu bora katika ardhi hii ya ulimwengu. Na Jibrili naye akamjibu vile vile, wale malaika waliohudhuria katika vita vya Badri ndio malaika bora huko mbinguni, kwa sababu kama tunavyofahamu, kama tutavyoashiria mbeleni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishusha malaika, walishushwa 1000, wakashushwa 3000, wakaja kushushwa 5000, kama tutakavyokuja kuona huko mbele insha Allah. Tukaona idadi ya masahaba waliokuwa katika msafara kama huu. Maana kama tunavyofahamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka kwa sababu ya vita. Madina mpaka Badri, Badri ni ile sehemu waliopigana vita, kuna takriban kilomita 170. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosikia kuna msafara unaotoka Sham, basi akataka kufika katika msafara kama huu. Msafara kama huu ukiongozwa na Abu Sufyan, msafara uliobeba mali, uliobeba bidhaa za gharama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia msafara kama huu. Ndo pale unaona maswahaba waliotoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni 313. Na kama ahlu siyar wanavyotuambia, katika hizi namba kulikuwa kuna siri, kama ambavyo maswahaba walikuwa 313, Pia vile vile mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni 313. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomtuma moja katika maswahaba zake akawaambia, nihesabie tuko wangapi? Basi akaambiwa tuko 13. Akaambia adadukum kaadadi jeshi Talut, hii adadi yenu imefanana, iko sambamba na adadi ya Talut. Kama ambavyo jeshi la Talut liliokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata nusra, basi kutokana na adadi hii pia na sisi insha Allah tutapata nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wanatuambia walikuwa na ngamia 70 tu, yataaqabuna alaiha. Tasawwar, masahaba wako 313 na zile ngamia mangamia wako 70 tu, na wanasema walikuwa wakipokezana katika kila ngamia wanapokezana takriban masahaba watatu. Sayyidina Ali radhiallahu anhu na Sayyidina Yazid wakapata bakhti ya kupokezana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ngamia. Ndo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukitasawari, ilitakikana masahaba kama hawa watembee, wamwache Mtume sallallahu alaihi wasallam apande katika ngamia, lakini Mtume sallallahu rabbi wasalamuhu alaihi akawajibu akawaambia, ma antuma biaqwa minni, msidhani kwamba nyinyi mna nguvu kuliko mimi. Mimi pia naweza kutembea, mimi pia naweza, nataka kutafuta ajiri. Kwa hiyo masahaba kama hawa wawili wakawa wakipokezana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio maulama wanatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zile nguvu zake, utiya quwwata 40 rajula, amepewa nguvu za vidume 40. Ndo hata Ali karamallahu wajhahu anasema kunna idha hamiya alwatis ihtamaina bi rasulillah, pindi vita vinavyopamba moto tulikuwa tukikimbilia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini jumla ya farasi katika msafara kama huu alikuwa farasi mmoja tu. Maulama wa sera wanatuambia alikuwa ni Al-Miqdad, lakini katika riwaya nyingine wanatuambia walikuwa wawili, wa Miqdadi na wa Marthad ibn Abi Marthad. Jumla ya silaha wanatuambia mapanga yalikuwa 8 tu, ili kutuonesha Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi hakukusudia vita. Ilikuwa vipi ikawa ni msafara kukusudia kuchukua bidhaa kwa baadhi ya Makuraish, kisha ikageuka ikawa vita? Basi ni Abu Sufyan alipopata habari kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye na masahaba zake wanakuja kutuvamia, basi moja kwa moja kwa haraka akamtuma Dhamdham ibn Amr apeleke habari kule Madina kwa Makuraishi kwamba Muhammad na masahaba zake wamekusudia kutuvamia. Na kama tunavyojua, na hapa tunapata funzo kubwa katika vitu tulivyopitwa ama tulipofeli katika siasa ya biashara na uchumi, ni kwamba Makuraishi walikuwa bidhaa zao wakimpa mtu mmoja akienda kuwafanyia biashara, kisha akirudi na zile faida. Lakini hivi sasa sisi kila mtu anataka aende Dubai, kila mtu anataka aende China. Lakini lau tungepata ile siasa ya kiuchumi, mtu mmoja anaenda Dubai, mtu mmoja anaenda mji wa watu kuchukua biashara, kuchukua bidhaa, basi anampatia mali, mimi nilete ngano, mimi nilete mchele, basi ile gharama pia inapungua, gharama ya passport, gharama ya visa, zile gharama zote zinaingia katika biashara ama zinaingia katika bidhaa. Lakini Waislamu ama sisi waumini tumefeli katika siasa kama hii ya uchumi.
Kwa hiyo moja kwa moja Abu Sufyan akamtuma Dhamdham aende katika mji wa Makka watanabaisha wale sanadidu Quraish, mabwenyenye wa Kiquraishi, kina Utba, kina Shaiba, wote wakafunga safari kuja kuhami msafara kama hule. Maana maulama wanatuambia ni msafara uliobeba bidhaa za ghali. Ngamia waliokuwa katika msafara kama ule tu walikuwa ni 1000. Bidhaa ama dananiri zilizokuwa katika msafara kama ule zilikuwa ni 50,000. Kwa hiyo katika kukimbilia kuhami, kuzilinda biashara zao na bidhaa zao, basi wakatoka wote wakaenda kuhami mali zao. Abu Sufyan alikuwa na akili. Baada ya kuitisha wale wakubwa wa Kiquraish, lakini pia moja kwa moja pia na yeye akabadilisha njia. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuja akaukosa ule msafara, na Makuraish walivyokuja akasema, ikiwa tumeshawakwepa basi haina haja ya kupambana nao, turudi sisi nyumbani. Lakini Utba akasimama akiwa akitoa khutba akiwaambia, yatakikana tuweke kempu tumuoneshe mtu huyu Muhammad kwamba sisi tuna uwezo. Ndo pale walipoweka kempu, wakaketi siku 5 wakila, wakinywa, wakicheza kwa ajili tu ya kumkomoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka na masahaba 313, na wengi katika hao walikuwa ni Ansar. Na kama tulivyosema, kutoka Badri mpaka Madina kuna kilomita takriban 170. Na mimi na maansar tumewekeana mkataba wa maansari wanilinde nikiwa katika Madina, na leo tuko katika nje ya Madina, vipi watanihami, vipi watanilinda? Basi Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi akamwambia, ashuru ilayya ya qaumi, nipeni shura, nipeni mawazo, tufanyaje? Turudi Madina ama tupambane? Wakasimama vijana wawili mashababi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Mtume kwamba sisi hatutokwambia kama walivyomwambia Nabii Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna laqa'idun, kwamba nenda wewe na Mwenyezi Mungu ama na Mungu wako mkapigane, sisi tuko hapa tumeketi. Hakika sisi maswahaba zako tunakwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, twende pamoja tukapambane, sisi tuko pamoja na wewe Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndo hapa jana tukafika tukasiria Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika katika Badri. Na Badri kama tulivyoeleza tukasema ni Badri ni ismu makan, ile sehemu aliyopigana inaitwa Badri kutokana na chemchemi iliyochimbwa na bwana anaitwa Badri. Kutokana na ushuhura wa jina kama lile, basi sehemu kama ile ikaitwa Badri. Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi akaika kempu katika nje kidogo, akaja mmoja katika masahaba zake akamuuliza, ahadha manzilun anzalakahu Allahu ta'ala am hiya ar-ra'yu wal-harbu wal-makida? Sahaba kwa rai yake ama na ushauri wake na experience yake katika vita akamuuliza Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, sehemu hii uliweka kempu ni wahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekushushia ama ni rai tu na hila za kivita? Mtume akamwambia, bali ra'yu wal harb wal makida, hii so wahi, hapa nimeketi tu ni zile hila za kivita na mbinu za kivita. Basi sahaba kama yule akamwashiria akamwambia, basi itakuwa uzuri kwa sababu pale Badri kuna visima baadhi, itakuwa uzuri sisi tukiketi mbele vile visima tukiviweka nyuma, itakuwa tumechukua advantage ya lau wale Makuraish ama maadui wote watakapokuja, basi pia watakuwa wana kiu, watakuwa wakitafuta maji, basi itakuwa tumewapiga hatua moja. Hapa tunapata funzo la kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa dikteta, alikuwa ni mwenye kupokea ushauri kwa maswahaba zake, na hii ni dalili na sisi yatakikana tuchukue. Kama wanavyotuambia maulama, hakuna mwenye kupotea mwenye kuchukua ushauri kwa watu. La khaba man istakhara wala nadima man istashara. Yoyote ambaye anamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya istikhara, jambo lake siku zote huwa ni lenye kutimia. Na yule mwenye kutaka ushauri kwa wazee, kwa wale waliompita umri, basi siku zote mambo yake hayawi na kujutia, mambo yake huwa yanakwenda barabara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua ushauri kama huu, akaketi nyuma ya visima kama vile, ikawa ni moja katika advantage. Siku ya maaraka ama siku ya vita yenyewe, kabla ya vita huwa kuna kitu kinaitwa kupimana nguvu. Waislamu wanatoa baadhi ya watu na wale Makuraishi wanatoa baadhi ya watu. Katika watu waliotoka katika upande wa Waislamu, kwanza walitoka Maansari kama sita. Katika Makuraishi walitoka Utba na Shaiba na Alwalid. Walipowaona Maansari wakasema, ya Muhammad, tutolee watu tunawafahamu wale wa Makka, hao Ansar wa Madina sisi hatuwafahamu, tunataka wale watu tunawafahamu kutoka Makka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha, akatoka Hamza, akatoka Ali na akatoka Abu Ubaida. Wote hawa ni ndugu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana Hamza ni ammi yake, Ali ni ibni ammi yake, wote hawa ni cousin na mmoja ni ammi yake ambaye ni Hamza. Katika vita ama kupimana nguvu kama huku, maulama wanatuambia tayari kulikuwa kuna tafaul, kuna fali. Kama maulama wanavyotuambia, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidul mutafailin, yeye alikuwa ni bwana wa kupiga fali zuri. Sisi tumezoea tu tunapiga fali mbaya. Umeamka asubuhi unaona bundi, unasema ah, siku yangu leo itaenda vibaya. Unakunywa chai kikombe kimedondoka, wasema umri wangu umeshakatika. Lakini tumeacha ile sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kufanya fali zuri. Maulama wanatuambia kutokana na majina yale tu ya Makuraish ilikuwa imeshaonekana nusra. Maana Utba min al-atab, adhabu, Alwalid ismu tasghir ya utoto, Shaiba kutokana na uzee. Kwa hiyo zote hizi zilikuwa zimeshaashiria kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa nusra masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaashiria katika Al-Qur'anul Karim, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawanusuru katika ile vita vya Badri. Maulama wakafasiri Badrin, wengine wakasema huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika moja majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Badrun. Maulama wanatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana majina takriban 4000. Katika moja ya majina yake ni Badri, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa nusra kutokamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema Badri ni ile mauqi, yale sehemu iliyopambanwa vita kama hii ya Badr. Waislamu walipata nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad alitengenezewa kama arish, kibanda. Ndani kule alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba wanasema tulikuwa tukienda katika vita, tukipigana, tukirudi katika kibanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasikia ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Ndio maana wengi katika wanavyuoni wanasema siku kama tarehe 17 katika Ramadhani ni wingi kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Hayyu ya Qayyum. Anasikika salawatu rabbi wa salamuhu alayhi akiomba dua akasema, In tuhlika hadha al-isaba falan tu'bada fil ardi.